Asante sana Mheshimiwa shemeji yangu Stephen Mule, waombolezaji wenzangu, hamjambo wote, mweseo. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Memusi Kanchory, mbunge wa Kajiado ya Kati, na Zambia ni rafiki wa karibu sana. Tuko hapa kuomboleza pamoja na jamii ya Zambia na pamoja na watu wote wa Kilome. Tumekuja kusimama pamoja nanyi. Mungu awape nguvu. Nimeangalia familia hiyo ikiongea hapa, nikaona ni familia ambayo inamjua Mungu. Ni kweli sikujua wazazi wenu, injinia, sikujua baba alikuwa pasta, lakini vile nimewaona wewe na ndugu zako na dada zako pamoja na watoto wenu, nimeona ya kwamba muko na foundation nzuri. Ndugu yetu amelala, lakini amewacha legacy. My brother, what I want to tell you, vile umesema utachunga hawa watoto wa ndugu yako, wachunge, wasipate hiyo upweke, wasipungukiwe na chochote, wasikae wamkumbuke baba yao. Simama katika hiyo nafasi, kuwa baba yao, provide them with everything that they need. Kama watoto wako wanaenda international schools, kaza kamba, hawa watoto pia waende mahali watoto wako wanaenda. Wakamba mweseo, pale Kajiado Central niko na jamii ya Wakamba, na ni jamii ambayo ni watu wangwana sana. Wamenilinda huko, mumesikia mimi nafanya term yangu ya tatu. Niko bunge muhula wa tatu. Na wakati huo wote nimechaguliwa na chama cha ODM. Isipokuwa sasa tunaanza kupiga hesabu, tunaangalia tunaenda wapi. Tunaenda wapi? Nasikia mkisema Wiper. Mheshimiwa Kalonzo nilifikiri nitampata hapa leo, ni rafiki yangu sana. Last time nilikuwa na competition kali sana kutoka kwa candidate wa Wiper. Sasa leo shemeji yangu Mule ameniambia nimekutumia kalenda ya Mheshimiwa Kalonzo ya president. Nikamwambia kwanza muje mniambie pole kwa ile vita mlinipiga 2022, alafu tutaongea pale mbeleni. Lakini sisi ni jamii moja, hatutashindwa kuongea. But I want to just say one thing. This country belongs to all of us. We are all shareholders in this country. If it goes badly, we are all in it. Kuna mtu kweli atatoka nje? We are all in it. It is our rightful duty and responsibility to demand for good leadership. Na hiyo good leadership inaanza na nyinyi wananchi. Sababu nyinyi ndio mnatuchagua sisi viongozi. Ikiwa ni bahasha inatembea ndio uchague kiongozi, mambo mabaya yakifanyika, then you have no moral obligation to complain. Look at the leaders that you elect. If you give us the people like Engineer Zambia, this country will go forward. Right now, we only have one government. Whether we like it or not, we have one president, led by William Samoei Ruto. Mambo najua ni magumu, lakini let us also do our part kama wananchi. Sahii mvua imenyesha. What are we doing about it? Instead of complaining that food is high, go to the fields and work. I look forward to a day that a political rally will not have people because people are busy working. Kwa hayo mengi na machache, asanteni, Mungu awabariki.
Asante shemeji, na najua hata hiyo maneno mi ndio itatatua, na tukikaza kutatua na kurudishia msichana wenu, si ndio? Naomba wabunge tukue wafupi wa machache wa maneno.